Bana, tunaanzia kwenye picha hii hapa bana. Hapa tunakutana na mtu mzima. Huyu hapa ni mshikaji wanamuita James, lakini James humu na jamaa anaitwa Edwin. James pamoja na Edwin, lakini huyu James alikuwa ni mwalimu, akawa anafundisha chuo kimoja hivi, lakini Edwin alikuwa yeye alikuwa hazingatii kabisa masomo, alikuwa anafanya tu mambo ya ajabu. Sasa akamuita Edwin, njoo hapa, sogea sogea hapa, naona wewe wengine wanapambana kusoma, wewe unakalia mambo yako ya kijinga. Edwin anamwangalia sana James, sema wewe, mimi nafundisha, wewe unafanya tu ujinga wako, kazi kucheza tu na wanawake darasani. Edwin, una shida gani wewe? Sema wewe teacher, wewe umeshazoea mimi kuwa unaniongelea tu kila siku. Kasema sasa wewe nakucharaza fimbo, nakucharaza bakora, jinga wewe. Watu wanasoma, watu wana machungu na shule, wewe unafanya ujinga. Sasa tega mkono, chapa, tega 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 tega, chapa, tega mkono, chapa. Aya, Edwin alichezea nyingi sana, chapa sana. Mwalimu James akamcharaza kweli fimbo za mikononi, akasema haina noma teacher, wewe si umefurahi kunizalilisha, tutasomana tu. Mr. Edwin akakaa wanafunzi wenzake. Sasa Mr. James anaendelea kufundisha, sema jamani, mtu yoyote ahakikishe kwamba tunafanyaje, kila mmoja anakuwa serious na masomo. Sasa mwanadada Rebecca anakuja hapa. Huyu hapa madada anaitwa Rebecca, yuko na Mr. James. Sasa Mr. James na Rebecca wana mahusiano, yani mwalimu pamoja na mwanafunzi wana mahusiano. Haya mahusiano ni asiri. Sema wewe Rebecca, hebu nisikilize. Wewe nimeshakwambia, hebu kuwa na imani na mimi. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Rebecca. Kwa nini unashindwa kuwa na imani? Kusema lakini wewe Mr. James, umekuwa mtu wa kunidanganya danganya tu. Unaona kitendo ulichokifanya pale. Mimi Edwin sio mtu wangu. Kusema sikiliza wewe Rebecca. Mimi nakujua vizuri. Mimi nakujua vizuri sana wewe. Usinidanganye. Usinidanganye Rebecca. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Kwa nini unataka kuniongopea? Akasema nikuongopea ili iweje Mr. James? Mimi nakupenda. Alafu wewe punguza kwanza, punguza mazoea kuwa unakuja kuja ofisini hapa. Watu watakuja kustuka. Akasema hakuna atakaye, hata kama wakijua. Kwani shida ni nini Mr. James? Hajui kwamba mimi nakupenda, lakini wewe Rebecca wewe, naomba uwe makini. Sasa kuna huyu hapa mtaalamu huyu hapa sasa na ameona mchongo mzima, anaenda kumstua Edwin. Sema ngoja nikamwambie, hawa ndo wambea wa shule hawa. Sema tisha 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 wewe. Oye, nimemkuta demu wako. Nimemkuta Rebecca yuko kule na teacher. Sema he? Sema wewe toka hapa. Sikiliza umbea tu. Sema nimemkuta Rebecca ana teacher kabisa, wanaongea wako romantic. Hebu twende. Akasema unasema kweli? Sema hii nimekuta kabisa mwanangu. Hebu twende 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 twende. Wakaenda. Huyu hapa jamaa pamoja akampeleka Edwin. Sasa Edwin anafika mlango, anaingia hapa. Sasa Rebecca bado anaongea huku na Mr. James. Sasa unajua wewe, punguza wivu, punguza wivu Rebecca. Mimi niko kwa ajili yako. Na hizi kazi nafanya kwa ajili yako, mshahara wote naopata nakupatia wewe. Akasema wewe tekeleza ombi langu, nimekuambia kwamba mimi nahitaji unipangishe. Mimi nahitaji unipangishe. Sitaki kushare na wanafunzi wengine. Akasema sasa wewe usijali. Usijali kabisa. Sasa ikiwa maongezi bado yanaendelea hapa kati ya Mr. James pamoja na mwanadada Rebecca, sasa anamwambia wewe, naomba uende. Nenda, tutawasiliana, nitakupigia simu.
Haya ni mahusiano kati ya mwanafunzi na mwalimu mkuu ambaye ni Mr. James. Sasa ajaribu kufunga hapo, sema vipi? Akasema mimi nawaza sana mimi. Sema wewe wewe wewe. Sema wewe acha ukorofi wewe Rebecca wewe. Hebu ondoka bana. Takuja kujaza watu hapa. Sasa Edwin anakuja, yuko spidi, amejaa sumu. Sasa anafika. Kumbuka Edwin naye anampenda mwanadada Rebecca. Alishamzungukia, anataka kusukuma mlango. Mshikaji wake akamdaka akamwambia tulia, tuliza, tuliza hasira je Edwin. Tulia. Sema hebu ngoja nisikilize. Ngoja nisikilize. Sasa Rebecca kapewa mshiko, kafunga kwenye sketi ya shule. Kasema hiyo hela ishi nayo hiyo. Sasa Edwin yuko mlangoni. Sasa mwanadada Rebecca anafungua mlango. Kufungua tu kakutana na Edwin. Sema uso kwa uso. Sema wewe unafuata nini? Dada Rebecca akachoropoka huyo. Sasa James kaangalia huo mchezo na Edwin naye. Sasa James akatoka akasema huyo mjinga huyo atakuniharibia mambo yangu. Sasa akatoka akasema wewe Edwin umefuata nini ofisini kwangu? Umefuata nini ofisini kwangu wewe James, wewe nani Edwin? Si nimesha kutandika wewe usikii? Wewe una shida gani wewe? Wewe unataka kuniharibia mimi kazi wewe? Mbona unafuatilia fuatilia mambo yangu sana wewe kijana? Umetumwa? Umetumwa mpumbavu, akamziba kibao. Sema mjinga kabisa mpumbavu. Nataka kurudisha. Edwin anataka kumrudishia mwalimu. Jamaa yake akamdaka sema Edwin acha. Acha. Usije ukasubutu kupigana na mwalimu hata siku moja. Huyu ni mwalimu wetu. Akasema mwache mbwa wewe nije nimuonyeshe. Mwache. Sema njoo huku. Njoo. Sema piga magoti. Piga magoti mjinga wewe. Sema ngoja. Edwin ana hasira. Sema ita mvua. Ita mvua hapo mjinga wewe na utakaa hapo masaa 3. Jua litakupiga hapo. Wewe unathubutu unaingia ofisini kwangu kama unaingia toilet. Wewe kijana una adabu kabisa mbwa wewe. Sema wewe teacher. Mimi ngoje niite mvua hapa lakini sasa nakuonya usirudie tena. Nitakuonyesha kijana mjinga, kijana una adabu wewe. Teacher akagomba sana pale mwalimu James. Akasema huyu nitamuonyesha. Huyu nitamuonyesha. Akasema we Edwin tulia. Unataka kupeleka mambo pupa pupa. Sema bana sitaki bana. Sema haya shauri yako. Edwin kabaki pale. Sema mimi ngoja niite mvua. Mvua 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 njoo. Sasa Rebecca amekuja anatoka kule kwa Mr. James. Baba tembea tembea narudi kule hosteli. Na dada Rebecca huyo. Chuma ya bosi hiyo. Chombo ya bosi. Inatoka na bosi lakini mtu mzima Edwin naye anafukuzia. Sasa anakuja hapa mwanadada Mariam. Wewe mbona umefungua nani shati? Visikizo vya shati. Unatoka wapi? Akasema yani shoga yangu nakwambia. Sema wewe unatoka wapi wewe Rebecca? Mbona uko mbona unaonekana unatoka sijui wapi? Dada Rebecca ajiuliza. Hii nguo na yenyewe imefunguka fungukaje? Sasa endelea kutembea. Endelea tembea tembea tembea. Endelea kutembea. Sasa tunaonyesha huku upande wa pili. Onyesha upande wa pili hapa. Sasa upande wa pili hapa. Ngoja tu, ngoja uoje uone kitu ya hapa mpaka kwao. Na huyu hapa. Mambo yakizidi kusonga, mambo yakizidi kuendelea. Tuendelee kutizama movie hii hapa, movie moja tamu kweli kweli. Movie ambayo kwa kweli imejaa mafundisho ya hali ya juu. Sasa kuna mama hapa wanamuita Mama Veronica. Sasa yuko hapa nje anasubiria, anakaa. Mama amekaa hapa akasema hebu ngoja nikae. Kwa anaandika andika haya, haya, si unajua kina mama na vikoba saa hizi. Wanawake na vikundi. Sana jaribu kuwaza hapo, huyu mtoto vipi?
Mbona mpaka muda huu hajarudi nyumbani? Hivi kweli hii ni hali ya kawaida kweli hii? Hebu ngoja ninyanyuke. Na dada huyu hapa anaitwa Veronica huyu. Kuna mama huyu hapa Vero. Sasa anajaribu kutembea, ameshikilia karatasi mfukoni, amefikiria kimfuko. Sasa kuna jemba hapa, Mr. Edwin. Ni Edwin huyu, jina lake halisi anaitwa Zubi Michael huyu. Jina lake halisi kinamu katumia Edwin. Sasa Rebecca anakuja. Anakuja, anakuja, anakuja. Ghafla anafika na anamkumbatia. Edwin kafura kweli kweli, sema wewe niache. So ulikuwa na limume lako huko. Unakuja unashikashika nini? Hivi wewe? Wewe mbona unakuwa na wivu sana mpenzi wangu? Kwa hiyo mimi na yule mwalimu nadhani tunafanya nini? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu sana wewe? Wewe Edwin, punguza wivu. Huo wivu utakuja kukuua. Rebecca katoweka. Kaondoka, sema wewe unanifanya nini bwege? Unanifanya mimi taira? Takuonyesha na huyo mwalimu wako huyo. Takuonyesha. Sasa mwana mama Veronica anakuja mpaka hapa dukani. Afika sema, hey, tena mambo salama, kwema kwema. Za biashara. Asema biashara nzuri. Wewe mwanamke mwenzie. Sema sasa ndugu yangu nimekuja hapa kunisaidie. Nisaidie kitu kimoja tu. Sema kitu gani? Wewe mama Rebecca. Sema mimi yani kuna vitu sielewi. Kuna vitu vinanishindwa kuelewa. Sema vitu gani hivyo? Sema funguka. Funguka usaidiwe. Si ni huyu huyu mtoto mimi ananichanganya sana, lakini hapa yani ananipa mawazo, ananipa mawazo, ananipa mawazo kweli kweli. Na mawazo mengi sana kichwani mwangu. Sasa hapa alikuwa sasa hapa angalia. Hebu angalia hiyo. Tazama hiyo. Sasa hiyo nimeleta. Hivyo ni vitenge hivyo. Vitenge hivyo. Viangalie vizuri. Hivi vitenge hivi mimi nataka niviweke rehani kwa naira 10. Naweka rehani hivyo vitenge unipe pesa. Sema we tukaa navyo, tukaa navyo. Mimi nimekuletea hapa, kiwezekana nikuuzie kabisa. Mimi nina shida. Nimekutana na changamoto huko. Kwa hiyo nimekuja kuweka rehani vitenge vyangu bado ni vipya kabisa. Sijavivaa. Wewe nipe hela yoyote ulionayo hapo. Mimi nikatimize matatizo. Sema mimi sihitaji. Hamna, weka navyo, tukaa navyo. Sema ngoja. Sasa huyu hapa mwanadada akawa ameingia dukani, nadhani amemfuatia mtonyo. Baba amekuja ku sema sasa angalia na mimi navyo hivi. Kama unavitaka hivyo chukua. Sasa tuangalia, huyo vipi huyo? Pale letea tena nguo. Sasa tena unaletea nguo. Sema hey, mimi sina kwambia kwamba nina nguo, sasa mimi nguo tena zingine nipeleke wapi? Nguo mimi na nguo nyingi sana, wengi sana wananiletea vitenge vya kuniwekea rehani. Lakini vitenge vya watu vimeshajazana humu ndani. Sema bana na wewe. Sasa huyu mwanamama Veronica akawa ameondoka. Okay, sasa mwanetu nini nikwambie tu kwamba tukutane katika kigongo cha sehemu ya pili cha mzigo huu hapa ambao bwana ni mzigo fulani hivi wa kutosha. Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili.